Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo hali inaonekana nje ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, na wanasimba wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kwa ajili ya kuja kushuhudia chama lao majira ya saa 10 dhidi ya Tabora United. Nini ambacho kitakwenda kutokea? Kila mmoja bado ana shauku ya kwenda kutazama. Kama ambavyo unaona, hili ni tawi la Simba Itigi, tunawaumiza Tabora bila huruma, wakali wa Itigi, Simba nguvu moja, ubaya ubwela. Ndivyo ambavyo inasomeka chuma hiyo ikiwa tayari imewasili hapa mkoani Tabora. Kama unavyoona jezi ambazo zinapendeza hapa ni jezi nyekundu na nyeupe. Bana, kwaje?
Kama kawa sana.
Shwari? Mambo yanaenda mapema sana Ali Hassan Mwinyi.
Gudi. Hakika niambie.
Bana, umetokea wapi kwanza?
Hii Itigi.
Itigi hiyo? Chuma ndio hiyo hapo.
Hizi hapa mbili.
Au sio? Bana, hebu waambie wana Simba leo mapema sana, shauku ni kubwa, muogopi nyie?
Bado sana. Bado hawawezi bado.
Hawawezi Tabora?
Hawawezi bado. Wameonea wale wale wengine.
Umeona wengine? Kwa ni kwamba leo mnalipa au?
Uhakika yani sisi ndo tunawalipa wote waliokubwa, waliopigwa wote wakubwa tunawalipa sisi.
Mnawalipia? Kweli?
Uhakika tatu tu zinatosha.
Ngapi? Nani anafunga leo? Nani anafunga Mutale?
Sasa kwenye kubahati yule bado yule.
Mutale. Mutale mnamkataa tena?
Yule benchi bado.
Benchi wa vipi yani bado vipi?
Bado hawezi kaanza sasa hizi.
Mutale hamna, hawezi jua mwalimu anaweza akamka vizuri.
Bado kikosi kile kile kinachoanza.
Lakini unavyoona kiwango chake.
Yule bado anaweza, bado tu hajawa kwenye mfumo, bado hajaingia.
Hajaingia kwenye mfumo.
Bado.
Tunakupe muda. Apewe muda.
Bado muda, apewe muda.
Apewe?
Apewe muda.
Apewe muda. Bwana, jana Mtani ameshinda goli 4 jana.
Nani?
Mtani.
Mtani. Na sisi leo tunashinda.
Naongoza ligi kwa, naongoza ligi.
Na sisi leo tunashinda. Kwa muda tu.
Gari la mabua katangulia kwa gari la mabua. Kwa kila mtu ashinde mechi zake.
Kwa muda kila mtu anashinda mechi zake.
Mkikutana
Ndo bingwa atajulikana siku hiyo.
anasema wewe anakusubiri tu, yani anakusubiri.
Yule ni misumari hata tukikutana.
Eh?
Kila mtu anashinda mechi zake.
Bwana unasema?
Ni misumari hata tukikutana naye.
Bwana akakufunga mara 4 lakini.
Ni kugongelea misumari tu. Hawezi kunifunga aumii tukikutana naye. Ni misumari tu.
Mwili hawezi tena.
Hawezi.
Hakika huu ndio unaongea.
Live bila chenga hiyo.
Kwa jana ushindi wako unaozungumzia.
Yaani jana ushindi kwanza umeniumiza sana. Leo ndo namuonyesha kwamba Simba ikoje.
Tabora lakini wamejipanga, wanasema wao kupata
Tabora sisi tunagonga na asali tunabeba na milioni 100 tunaichukua.
Unataka?
Asali tunabeba na milioni 100 tunaichukua.
Huyo muongo. Milioni 100 pale. Huyo muongo. Milioni 100 tena.
Tunaibeba.
Wapi tena mnaibeba?
Sasa mshahidi milioni 100 kutufunga.
Mnaidiwa kumbe? Kwa mnashinda nyie na
Na milioni 100 tunaichukua na asali tunabeba.
anakusikia bana kwaje mwanangu?
Bana, mimi mwana Tabora United hapa, niko fresh, niko safi, nimejipanga. Yani wana Simba nawaambia wajipange, yani mwanzo mwisho, yani leo tutachambika hapo uwanjani, yani hatuwezi kutoa wala yani leo Tabora United, yani leo kazi tunayo, yani wana Simba wajikaza, yani leo wana Simba tunawatandika.
Bana, kweli Tabora
Bana, mimi niko Tabora United kama unavyoniona hapa. Ni mshabiki kindakindaki. Yaani mimi nakwambia leo Simba hawaanguki.
Limboy wa Tabora anakuvutia mchezaji gani wa Tabora?
Bana, mchezaji wa Tabora ananivutia. Bana, pale kama unavyoona namba 2 pale wa kwetu sina leo.
Nani?
Bana, mnitajie namba 2, namba ngapi hiyo?
Namba ngapi?
Namba ngapi wewe?
Namba 2 nani?
Namba 2 hapo, nitajie namba 2 hapo.
Ngoja, namba 2 Kapombe.
Pacome.
Pale mbele za Tabora nani anaanza pale mbele Tabora nani anaanza leo Tabora?
Pale mbele namba 9 pale mbele.
Mbona kama ushapoteana mapema.
Wala mimi nakwambia leo Simba yani hapa, yani kama hujailisha mchezo
Kwa mfano pasa kama pale ndo kocha pale. Ateba pale una Kibu unamwandisha nani sasa?
pale, mimi namwezesha Kibu, si unaelewa mwenyewe, kwa sababu Tabora wala mimi nakwambia, yani leo wana Simba wana kazi hapa.
Unyama wewe. Wewe hamna kazi yoyote.
Yani hapa wana Simba, wewe hauna kitu wewe. Mimi nakwambia, yani hapa mwana Simba wewe.
Wewe ni
Mimi nakwambia leo mwana Simba anakaa hapa.
tunagongelea ni misumari tu.
Shukrani.
Haina mbaya mwanangu mwenyewe.
Bana, kama ambavyo unaweza kuona mashabiki wa Simba wamejitokeza kwa wingi kweli kweli mapema sana kuja kushuhudia timu yao. Hali inavyoonekana kiukweli, mwitikio mkubwa ni kile ambacho tumetoka kukizungumza kwamba Kama ambavyo unaona vibe ni kubwa kila unapopita, wanalunyas wameitikia kwa wingi, sio watoto, sio watu wazima. Bana, inakuwaje?
Poa.
Shwari?
Shwari.
Fresh?
Fresh.
Unaitwa nani?
Musa. Musa.
Ndio shule chama lako? Wewe timu gani?
Mi Tabora.
Ah, wewe Tabora. Wala Simba watoke.
Watoke.
Watoke. Kwa kati ya Tabora na Simba anashinda leo.
Anashinda Tabora.
Anashinda Tabora. Goli ngapi?
Anashinda 3-0.
3. Mbona kama unataka kufanya kile ulichokifanya kwa wananchi?
Anafunga. Leo anashinda Tabora.
Nani anafunga? Nani anashinda?
Tabora.
Nani mchezaji gani anafunga leo?
Leo Makambo.
Makambo mwingine?
Mwingine ananilia. Yakuba.
Yakuba. Mwingine? Bana, kama ambavyo unaweza kuona sio watoto, sio watu wazima, kila mmoja anaonyesha hisia zake katika mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 kamili jioni. Hivyo ndivyo ambavyo naweza kuona nje, biashara pia zikiwa zinaendelea, kila mmoja akihakikisha anapata riziki kutokana na kile ambacho kitakwenda kutokea. Ni dakika 90 tu ambazo zinawakutanisha watu, lakini dakika 90 za moto kweli kweli. Kila mmoja anatamani kuona anaondoka na furaha katika siku hii ya leo. Ni miongoni mwa mchezo ambao bado kila mmoja ana shauku kubwa ya kwenda kuona kama kile ambacho alikifanya Tabora katika michezo ya raundi ya kwanza baada ya kukutana na baadhi ya vigogo ambao wanashika nafasi za juu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Young Africans baada ya ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Chamazi Complex dhidi ya Young Africans. Walikuwa wamebahatisha au imekuwaje? Lakini hivyo ndivyo ambavyo leo hii kila mmoja anasubiri kuona nini ambacho kitatokea. Lakini pia tunakwenda kuzungumza na Kinyago hapa. Bwana, inakuwaje mzee?
Shwari kaka, mambo vipi?
Fresh?
I say fresh kabisa.
Kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora.
Ya, kama kawaida.
Mambo fresh kabisa.
Sana sana.
Bul bul.
Buru buru.
Bana, mapema sana Ali Hassan Mwinyi.
Ya bwana, tumepambana, tumeacha shughuli zetu, tumekuja kuchukua alama tatu muhimu kabisa ambazo tunahitaji tuweze kurudi kwenye daraja letu la pale top scorer. Ya.
Nataka kurudi kwenye daraja lenu?
Yaani turudi top scorer pale kwa sababu ya tumeshakaa
Mrudi kwenye top scorer. Nyinyi mnataka top.
walau wa enjoy kutokana wametoka kwenye majonzi ya ligi ya mabingwa, wamepigwa chini na pia walishagaragazwa na huyu dada nani huyu nani anaitwa msemaji wa timu hii?
Tabora.
Christina Mwagala. Christina Mwagala. Ya walishagaragazwa na Azam washagaragazwa. Kwa hiyo wakubwa wote Dar es Salaam wawili hao walishafungwa, lakini sisi Simba ni daraja jingine. Daraja jingine kabisa. Tumekuja kuwatetea wale, tumekuja kuchukua alama tatu, na jana tumemwachia mtani wetu amechukua magoli kibao pale kwa Namungo, kwa Kagera Sugar, na amepanda sasa, yuko kileleni pale, naona ana enjoy, ana fly.
Kagera Sugar.
Asijue kama sisi tumempa walau dakika kadhaa au masaa 24 tu ya kupanda, baada hapo ashuke aendelee kuhangaika. Sisi leo tunachukua alama tatu kama kawaida, tunarudi kileleni, burudani kabisa wana Simba.
Bana, muogopi ambacho amekifanya Tabora?
Bwana, sina kwambia sisi ni daraja jingine. Sisi ni daraja jingine ndugu yangu. Tumetoka kwa wagaragaza Waarabu huko, wengine tumewapiga nje ndani, tumerudi Benjamin Mkapa, tumetamba kama hivi na bado tumeenda sometime wameenda kucheza, tuko nyumbani lakini wachezaji wamecheza pasipo na mashabiki. Lakini tumechukua alama tatu muhimu kabisa kutoka kwa Mwarabu na tumevuka kwenye group, tumekuwa top scorer pia kwenye shirikisho. Tumerudi sasa kwenye ligi, tunazidi kuendelea kuwanyanyasa watu. Leo tunachukua alama tatu, tunarudi kileleni, safi kabisa.
Wananchi wanasema washuki na wanataka mkutane Machi 8.
Yaani ukiona Yanga kaongoza, ujue Simba hajacheza.
Kwani jana walipewa point 4 kama wamekataa
Bana, kweli.
Yaani ukiona Yanga kaongoza ligi basi Simba hajacheza.
jana walipewa point 4.
Sasa leo Simba anacheza, tunarudi pale pale kabisa, wataendelea kuhangaika.
Labda jana walipewa point 4.
Kwa leo mapema sana.
Mapema sana, ndio maana umeona tuko wana Simba kama hivi. Nashukuru sana na pia napongeza wana Simba wa Tabora kwa kujaa kwa wingi mapema kabisa, zaidi shairi wanaonyesha kabisa wana mahaba na timu yao. Tutachukua alama tatu vizuri kabisa. Niwapongeze wana Tabora, wameacha shughuli zao, wamekuja kuisupport Simba yao. Kwa hiyo na mimi nawaunga mkono Kinyago Tabata, niko na ndugu yangu Hans hapa, tumetoka Dar es Salaam, tumeingia mapema kabisa hapa, tuko nao pamoja. Naamini kabisa tutaendelea kutoa support kubwa kwa wachezaji wetu, wanachukua alama tatu.
Unasema goli ngapi leo?
Kikubwa alama tatu, lakini mimi naona mpira utakuwa mzuri kwa sababu wao wako wana timu bora na sisi Simba tuna timu bora, lakini ataonekana nani ambaye amejiandaa vizuri. Kwa hiyo kama Kinyago Tabata, naamini kabisa mchezo utakuwa mzuri na sisi Simba tutashinda bila shaka.
Kwenye goli tutawalipizia kisasi jamaa zetu.
Bana, fresh.
Fresh mambo.
Shwari.
Bana ngapi leo hapa?
Hakuna kuchoka. Mimi naitwa Hansi Simba, natokea Ukondo wa Terminal pale Ubungo. Sisi Simba ilipo na sisi tupo. Sisi hakuna kuchoka.
Au sio?
Sisi na timu yetu popote pale inapoenda na sisi lazima tuwepo.
Ifungwe ifanyeje?
Yaani popote pale sisi kipindi cha raha, cha shida sisi tupo.
Au sio?
Simenielewa? Sisi tumefuata point 3 ndio cha muhimu. Ila tuwape tu salamu wenzetu. Wenzetu wapo kama status. Unajua ukiingia WhatsApp, ukiposti picha kwenye status ina muda kukaa. Ehe.
Au nani?
Hao watajua wenyewe. Hao wako kama status. Sisi tulichoangalia tukuje kuchukua point 3, tunachukua point 3 kesho tunaanza safari tunaelekea Manyara. Kwa hiyo mimi na washukuru sana na Tabora, wamejitokeza kwa wingi, waendelee kuisupport Simba yao. Maana hii Simba ni ya sisi sote.
Na pia kuna
Hakuna kuchoka. Christina pa mdomo. Ila mdomo wako utamponza. Yule dada mdomo.
Mdomo utamponza.
Mdomo wako utamponza. Ila dawa yake inachemka.
sisi leo na sisi leo tumemshonea suti maalum. Christina Mwagala.
Mmemshonea?
Kuna suti maalum kwa sababu mimi sina mke Kinyago Tabata.
Maalum.
Kwa hiyo naamini kabisa nimekuja kuchukua kwa sababu anakuwa na ahadi zile ana ahadi za kutaka kuolewa.
Naondoka na jiko.
Ila wengi, timu nyingi zimeshindwa, wameshindwa kumfunga, wameshindwa kumuoa.
Sasa unawaje mwenyewe hajatoa hiyo ahadi?
Natekeleza ahadi zake za nyuma kwa sababu hapa kashindwa kutoa ahadi kwa hivi juzi kwa sababu anajua kabisa Simba ni timu nyingine tofauti na wale alikuwa anawapa ahadi.
Sasa hizo si alitoa ahadi na watu wengine.
Lakini sisi tunamuonyesha tu kwamba hata kama hajatoa ahadi, lakini tunamuonyesha kabisa kama
Lakini huoni kama hapo utakuwa unamforce.
simforce, ila namhakikishia kabisa kwamba kwanza ninachopongeza hajatoa ahadi.
Kwani ameolewa yule? Si ni mwanamke?
Ninachopongeza
Kama ni mwanamke si lazima aolewe?
lazima olewe. Sasa ndio maana kwambiaje sisi ambacho tumekuja nacho, tumekuja kunampongeza kwanza hajatoa ahadi ya kuolewa kwa sababu anajua kabisa Simba ni maarufu sana kutekeleza ahadi za watu.
Kama mwanamke lazima aolewe.
Kuna wale kina shetani wa Yanga wakitekelezaga ahadi sisi wako tunawashughulikia.
Na tulimnyoa nywele.
Wakitaka kunyolewa sisi tunawanyoa. Kupigwa makofi viboko sisi ndo tunawatandikaga.
Tunamtandika.
Lakini huyu mimi nimemshonia suti maalum. Kwa hiyo baada ya game, baada ya kuchukua alama 3 tutamtafuta na suti yetu, tutamwonyesha kabisa bana usijichanganye.
Tutamtafuta, tumpe zawadi. Basi. Tunaondoka naye Manyara.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.